Una love sana na watoto eh. Una mpango wa kuongeza mtoto mwingine?
Napenda watoto sana, umejuaje? Nakuwaga niko addicted na watoto. I think sina tatizo la kuongeza mtoto, na tatizo la baba wa mtoto.
Okay.
Hapo.
Bado hujapata chaguo sahihi la baba mwingine wa mtoto.
Hapo kwenye baba. I think sijajua boyfriend wangu akiamua je, labda nitamzalia, lakini aniombe, anihitaji na anionyeshe nataka. Mimi sio saizi ni bebe mimba. Unajua tu nina kampeni pia sio ujanja inakuja karibuni kwa ajili ya mabinti. Watu ambao walishatumia mihadarati sana, watu ambao labda ndio wapo wanaanza, watu waliotumia pombe zikawaharibu. Kwa hiyo kampeni yangu ya sio ujanja itazungumzia pia kwenye hiyo engo ya mimba na wanafunzi au mimba na mapenzi. So unajua hata wanaume pia nyinyi mnakuaga kwenye physical abuse ya mjui eh? Na sio ujanja kwa mwanamke.
Tunateswa sana.
Mnateseka sana. Na sio wote wanajua. Kwa hiyo kwenye sio ujanja nitamwambia msichana kama una shida na mtoto zako, sababu wewe ni mama, uliumbwa hivyo na una kipawa. Sio unamzalia mwanaume ili awe wako. Na wengi wanafanya hivyo. Na tunaishia kwa masingle mother.
Kumbe
So right now I don't think nataka kumzalia mwanaume. Nikifikia stage nataka mtoto. Tutaenda kama Marekani.
Status yako kwenye mahusiano sasa hivi ikoje? Tuko double, tuko single ama
I'm not single. Manager, niongee.
tumruhusu tu? Tuko kwenye penzi la mzungu ai. Nasikia sikia sasa.
Hapana, ni Mwafrika. Siwezi kukwambia nchi gani, ila ni Mwafrika, let me see, labda ni Mtanzania.
Okay.
Tena mwenye ndui. Hilo vimba. Ha. So unajua ndui ukivaa t-shirt imekubana inatuna eh? Mwenye ndui na mwenye uwezo mzuri mashallah kunifanya nikawa mwanamke nikatulia, kwa sababu nisiwadanganye wa Tanzania, vitu vingi nilivyokuwa navifanya nyuma ni njaa, maisha, familia, ndugu. Kuna muda una sacrifice wewe udhalilike, wengine wapone. But kuna muda unafika unapata mwanaume anakuwa baba, anakuwa mlezi, anakusaidia pia na anakutoa kwenye jambo moja ambalo labda umepitia muda mrefu.